Mwezi wa saba mwaka 2023. Hii ni Al Huda TV. Nimekuahidi kwamba nitakuonesha matukio namna mahujaji siku ya leo. Foleni yote unavyoiona hii hapa, haya ni magari, ndugu jamaa na familia wako katika uwanja wa Melchior Ndadaye, uwanja mkuu unaopatikana hapa Bujumbura. Hatimaye magari kama unavyoona, kila mmoja anakuja kumpokea ndugu yake, lakini pengine wengine wanakuja kuwapokea majirani zake. Kaa hapo hapo. Hii ni Al Huda TV, nami ni Hamza Mahane, nimefika katika uwanja wa ndege. Hapa ni Bujumbura, Burundi. Hatimaye kama unavyoona hapa, huu ndio mlango sehemu ambapo mahujaji watapita hapa na watafika hapa. Tamaduni za Kiislamu hazikuwa mbali, rika mbalimbali zikipigwa. Ndugu jamaa na marafiki wamejipanga kwa vyovyote vile. Hii ni Al Huda TV. Ndahakikisha hapa na kupatia habari, ziko nyingi sana. Kwa nini aliyeumwa, kilichosababisha mahujaji mmoja wetu kuumwa, sababu ni nini na imetokea nini, na alikuwa wapi na alikuwa na wanani, ni mkazi wa Rumonge. Je, familia yake iko hapa? Habari zote utazipata hapa hapa kupitia Al Huda TV.
بليتام ياما تشهد أحاديث النبي بالصحيحين، يقول من يكفل حقوق اليتامى أنا معاه في جنة الله كهاتين. يا من زرع في خافقه حب الأيتام، خلى لهم في مهجة الصدر قيمة، وصية وصى بها دين الإسلام تطمح لها كل النفوس العظيمة. أبشرك يا كافل حقوق اليتيم، أبشرك يا صاحب القلب الرحيم، إنك تنال برحمة الله منزلة ما نالها إلا كل ذي حظ عظيم.
الدين والصانة بالأيتام ياما تشهد أحاديث النبي بالصحيحين، يقول من يكفل حقوق اليتامى
يقول
أنا معاه،
أنا معاه في جنة الله كهاتين.
بشرى لمن يلهم محبتهم الهام، طوبى لكم يا أهل القلوب الرحيمة، اللي رحم في دنيته دمع الأيتام، يرحمه من يحيي العظام الرميمة. أبشرك يا كافل حقوق اليتيم، أبشرك يا صاحب القلب الرحيم، إنك تنال برحمة الله منزلة ما نالها إلا كل ذي حظ عظيم. يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Kama unavyoona hapa tayari baadhi ya watu kadhaa mahujaji wamesha teteremka, na hapa ni moja katika wanafamilia ambaye amekuja kuwapokea ndugu zake lakini kama taarifa mlioipata kwamba tuna mmoja ambaye ameumwa na mpaka hivi akiwa hospitali. Nimepata bahati ya kupenya mpaka nipate mtu ambaye anaweza akatupa uhakika kama mwanafamilia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Msabah Sheikh Msabah bin Kimonyo. Ama kuhusu huyo mgonjwa, kwa kweli ni mama yetu, ni mama yetu na ndiyo mama mzazi wa amiri wetu mkuu wa taasisi ya Glama ambayo ofisi kuu inapatikana huko Cape Town. Kwa hiyo sisi ni wana branch wa hiyo Glama Burundi, na huyo ni mzazi wetu kwa kuwa ni mzazi wa amiri wetu, kwa hiyo ni mzazi wetu wote. Ama kuhusu habari za mgonjwa, mpaka sasa yuko katika hospitali ya huko Ethiopia. According to kuhusikana na habari tumeipata kwa dokta, dokta amesema kwamba amemziwia kufatana hali yake ya kupumua ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo anamshughulikia ili hali irudi kwenye ushwari wake, kwenye nafasi yake, alafu baada ya hapo atamsafirisha. Huenda akasafiri tukampokea kesho au tukampokea kesho kutwa, lakini tuna matumaini ya kumpokea kesho inshallah.
Chanzo cha kuumwa kwake ni tatizo la pumzi kuwa ndogo au ni nini sababu kama ambaye uliokuwa karibu na mama?
Sababu kubwa ni utu uzima. Na utu uzima kuna stage fulani ikifikia hauoani au hauambatani na mazingira ya ndani ya ndege, kwa kuwa ndani ya ndege kuna vile vitu ambavyo pumzi ikiwa ndogo unavikwa. Sasa kwa yeye, kwa kuwa na utu uzima ukiwemo kidogo, vilimletea tatizo kidogo ya kuweza kuumudu. Kwa hiyo ikaonekana kuwa kupumua yake sio ya kawaida, wakamwaisha hospitali ili asizidiwe zaidi. Lakini mpaka sasa dokta anasema hali inakuwa inaelekea kuwa nzuri, na hivi karibuni kesho au kesho kutwa tutampokea bi mkubwa.
Al Huda TV kama atakuwa amefika kesho, na sisi tutakuwa tuko hapa ili kuweza kumpokea na kumuona pia na kumjulia. Kwa kweli sisi tuko na harakati nyingi, tukushukuruni katika taarifa fupi na Allah akubarikini.
Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabarikini.
Nimekuahidi kwamba hatutoondoka hapa bila hatujampata mmoja katika waliokuwa katika safari. Tuko naye hapa ni kadhi, ni Alhaji pia Sheikh Hassan Nyamweru. Kwa kweli hongera kwanza kwa hatua kubwa hiyo.
Alhamdulillah, kwa kweli namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kutupeleka salama na kuturejesha salama. Ashukuriwe yeye na ahimidiwe yeye mwenye haki ya kuhimidiwa na viumbe wote.
Jukumu letu sisi Al Huda TV ambayo jamii imetupatia ni kwamba tutue nyuma yenu katika kuonesha pale ambapo mtapatia tuoneshe, lakini pale ambapo mtakosea. Ni zaidi ya watu 2500 wako hapa, lakini kamati ya hija ambayo mlikuwa nayo kule, kwa nini hakuna ambulansi ya dharura iko hapa, na kwa nini hakuna wale madaktari wa dharura? Yale yaliyotokea huko, huyu alianguka na kuumwa kwa sababu pale amepokelewa na kiongozi pia, kiongozi wa serikali ambasaderi pale Willy Nyamitwe, Mungu amlipe kila la kheri katika hilo, katika jitihada za mwanzo. Kama hapa hili lingelitokea, angelaumiwa nani?
Naam, kwanza napenda nikosoe hiyo lugha. Watu wa nyumbani wengi wana tabia ya kulaumu kabla ya kuuliza. Hakuna mtu alianguka, hakuna mtu alianguka. Na Mheshimiwa Ambasaderi Nyamitwe sisi ndio tulimuita, sisi ndio tulimpa hiyo taarifa, kwa sababu wanaokuwa wamekwenda kule ni Warundi na yeye ni mwakilishi wetu wa nchi, nikimaanisha. Kwa hiyo kila kinachotokea ni lazima afahamishwe. Kwa hiyo kama kuna lugha ilikuwa inatembea alianguka, hajaanguka mtu, na hakuna mtu alitoka Maka ni mgonjwa, wote walitoka ni wazima, lakini kwa kuwa safari ina uchovu na ina mchoko, watu walihisi mchoko kwamba mkubwa, na hasa ilikuwa ni baada ya kuwa tayari wamekaa mtransit, wanasubiria gari lije liwachukue ili twende hotelini, kwa sababu jana tumelala Addis Ababa. Katika kuinuka pale ndio mmoja akasema mimi najisikia vibaya, siwezi kunyanyuka. Na kweli tulipomnyanyua kumweka kwenye kiti kile cha mapine kumsukuma, ikaonekana afya yake haiko vizuri, akapewa matibabu ya mwanzo pale pale uwanja wa ndege, lakini ikaonekana kuna umuhimu apelekwe Hospitalini, ndio ikawa imeletwa ambulance ikawa imepelekwa. Hilo moja.
Kadhi la hapo hapo kwenye hiyo ambulance. Hapa ni watu 2500 wako hapa, na tulitegemea kwamba labda pengine mipangilio yenu, mikakati yenu ya kuleta wale madaktari wa Kiislamu na ambulance angalau ya dharura, kwa nini haikupatikana?
Nashukuru sana. Ndio maana nimesema tabia ya nyumbani watu mnapenda kukosoa kabla ya kuuliza. Ambulansi iliyombeba Addis Ababa ni ambulansi ya uwanja wa ndege. Na ambulansi unayoisema ingetakiwa iwe uwanja wa ndege wa Bujumbura, sio ya Komibu wala sio ya tume ya hija. Kwa sababu kama itakuwa hivyo itakuwa ni vurugu. Kama itakuwa kila tume ikisafirisha watu inaleta ambulansi, nadhani hata serikali haiwezi kubali kitu kama hicho. Ni fikra nzuri na nadhani sehemu husika ya kuifikisha ni kule kwenye serikali, na nina imani kwamba zipo. Na imani ya kwamba kama gisi kuna vizima moto, kama gisi kuna hali zingine za kawaida, hata hiyo ikitokea hapa atahudumiwa, kwa sababu serikali yetu ni nyepesi sana. Kikubwa tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kuona ameturejesha salama, na kile ambacho tumeweza kutekeleza kama viongozi tumekitekeleza kwa ushahidi ya kwamba mmoja miongoni mwa viongozi wetu ambaye ni Sheikh Jamal Swaleh amebakia Ethiopia kwa sababu ya kuwasubiria hao, kwa kuwa tuna matarajio kwamba ikiwa kesho au kesho kutwa watapona atalazimika aondoke nao. Kwa hiyo tukamua tumemuona kwamba hawawezi kubaki peke yao, na ninapenda kutuliza nyoyo za waumini kwa ujumla na ndugu haswa wa hao na Waislamu kwa ujumla kwamba wale wawili waliobakia afya yao iko vizuri, naye ni Mzee Juma pamoja na mama yetu ambaye ni Arusha, wote wanaendelea vizuri. Tuna imani ya kwamba akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho au kesho kutwa watanyanyuka na wao watafika katika mji wa Bujumbura.
Tumalizie katika neno limoja. Sheikh Abdi John, Sheikh Jamal Swaleh, Qadhi Hassan Nyamweru, nyote watatu mmekwenda kwenye safari moja. Kuna kile ambacho mlichokwenda pengine kwa ajili ya kuwakilisha Uislamu au kutengenezea njia wengine mahujaji wa mwaka kesho. Kwa nini nyinyi watatu wote mmeondoka?
Asante sana. Kwanza nilipenda na hilo liwe wazi sana, maana binadamu kama binadamu kuna wakati wanajikuta wanaongea wanavyoongea, ni pale Mwenyezi Mungu anapanga anachotaka kwa wakati anaotaka. Nyamweru kama Nyamweru alikwenda anamshindikiza mama yake mzazi. Nilikwenda namshindikiza mama yangu mzazi, lakini kama kiongozi napokuwa niko msafara, ni lazima wale tunaoongoza pia wana haki kwangu, lazima nizitekeleze. Ama msafara wenyewe ulikuwa mahujaji 70. Mahujaji 70 hawezi kupelekwa na mtu mmoja, na ndio maana wakawa wamepelekwa na watu wawili ambao ni Sheikh Abdi na Sheikh Jamal Swaleh. Kwa bahati nzuri na mimi vile nilikuwa nimeshiriki kwenye msafara huo ambao nimempeleka mama, tukawa tumejumuika na tukaifanya kazi kadiri alivyotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulipopatia ni utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tulipokosea ni ule udhaifu wa kibinadamu.
Naam, asante sana. Ni Al Huda TV ameyajibu maswali kadhaa yote ambayo tumemuuliza. Allah atubariki. Hatimaye tumemaliza shughuli hapa ya mahujaji na kila mmoja anamchukua mwenzake na anakwenda. Lengo letu sisi Al Huda TV tunavyofika katika tukio la Kiislamu tunakupa mazuri, lakini na zile changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza katika hii siku ya leo. Waislamu wana haki pia ya kuweza kuzisikiliza. Baraza la Hija ambalo pia linaweza pia likatusikiliza katika maoni ya wengi. Ni zaidi ya watu 2500 walikuwa wako hapa, walikuwa wengi kweli kweli, lakini mapungufu kadhaa yameonekana pia. La kwanza, tulikuwa hatuna ambulansi. Kama pangetokea mgonjwa ameumwa hapa, tulikuwa hatuna gari ambayo ingelimwaisha na kuweza kumpeleka hospitali. Lakini jambo la pili pia, zaidi ya watu 2500 wakiwa hapa, wale madaktari wa Kiislamu ambao nyinyi mpo katika jamii, hizi zilikuwa ni nafasi zenu pia. Kama angetokea mmoja wetu akadondoka hapa kwa presha roho, tulikuwa hatuna daktari wa dharura ambaye angeliweza kuja kuokoa afya za Waislamu. Lakini tumshukuru Mungu pia katika yote haya hakuna hata mmoja aliweza kupata changamoto hiyo. Mimi yani maoni yangu ambayo nimeona pia niafikishe kwako, yawezekana na wewe pia ukawa umefika hapa katika uwanja huu wa ndege. Chini ya comment yako hapo unaweza ukaandika yale mapungufu ambayo yameonekana hapa, alafu baraza la hija chini ya kiongozi wa msafara wa mwaka 2023 ni Sheikh Jamal Swaleh anaweza akapita hapo na ataziona hizi comment sana, lakini kwa wengi mambo yalikuwa mazuri. Ni hayo machache. Mimi ni Hamza Mahane, tutaendelea pia kwa kupatia habari zote za Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Subscribe channel yetu kama ndo mara ya kwanza pia unakutana na video clip zetu hii. Asanteni sana, ni Al Huda TV.
Al Huda, Mwongozo wa Jamii.